Wanasema kwamba atangazaye mirimo siku zote huwa si mwana wa ruare na mwana mhunza sipo sana huvukuta. Wanasema kikalia kigoda mti. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Natumai umekuwa na mchana mwema na kukaribisha kwenye Mizizi ya Habari. Naomba tukae sako kwa bako ni kusomea vidokezo alafu tuzamie tuliokuandalia jioni hii. Ni siku za mwisho au mapepo wametoka kuzimu. Jamaa wa wanawe watatu, mkewe kisha kujitoa uhai. Katika makala maalum tunaangazia matatizo ya makazi bora. Wakenya wanaendelea kuibua maswali kuhusu mianya ya viongozi wa tume mbalimbali. Maafisa wa NTSA wapewa likizo ya lazima ya siku 10 baada ya kuagizwa kuondoka barabarani. Shukran sana kwa kujumuika nasi kwenye KUTV Mizizi ya Habari. Mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa kuwa kupata makazi bado ni changamoto kubwa ulimwenguni, hali ambayo imewafanya watu wengi kuishi kwenye mitaa ya mabanda. Hatua ya kubomolewa kwa nyumba ambazo hazijafikia viwango vifaavyo hasa hapa Nairobi imepokelewa kwa hisia mseto, huku wengi wakikosa ufahamu wa agizo hilo.
Si kitambo eneo la Huruma likigonga vichwa vya habari kwa maafa yaliyosababishwa na kuporomoka kwa jumba na makumi ya watu kupoteza maisha, huku idadi ya watu isiyobainika ikisalia ndani ya vifusi.
Watu walibaki hapo 20 wakutoa hiyo mwili. Watu walikuwa wanakuja kuombeleza watu wao kila siku Sunday, walikuwa wanakuja kuombeleza watu wao.
Hili lilifuatwa na kutiwa alama kwa zaidi ya nyumba 100 ili zibomolewe baada ya kubainika kuwa hatari kwa maisha. Zoezi la kubomolewa kwa nyumba hizo likiendelea kwa siku chache tu kabla ya kesi kuwasilishwa mahakamani na zoezi hilo kusitishwa tena.
Sasa tena nimeona upande ile ingine wanaanza kujenga.
Zile nyumba zilibomolewa.
Ile nyumba ilibomolewa upande ile karibu na mtu anaanza kujenga.
Mamlaka ya ujenzi na usalama hata hivyo haikufa moyo kutia alama za X katika majumba mabovu tayari kubomolewa. Zoezi ambalo hadi leo halijatimia, huku hatari ikiendelea kuwakodolea macho wanaoishi katika nyumba hizo, huku wamiliki wakizidi kuvuna makubwa kutokana na makaburi haya ambayo kwao ni kitega uchumi.
Waliweka hapa nyumba alama 3 zenye bado zijapomolewa.
Sasa hiyo manyumba yetu walipiga X, si ndio? Hiyo geti yetu yote. Sasa tulifikiria hapo watabomoka, watabomoa. Tukaona wakawaachilia. Sasa mimi nikarudi kwa nyumba yangu, huyu pia akarudi kwa nyumba yake.
Ukosefu wa hatua za dharura kuchukuliwa ndicho chanzo kikuu cha maafa, huku wenyeji wakisalia gizani wasijue ni nini cha kufanya, kwani hata ilani ya kubomolewa kwa nyumba hizo duni hawajapata.
Walikuwa wamepiga X na nimeona tena watu wamerudi na wameongeza bei. Sasa tujajua kama watabomoa ama bado.
Mamlaka ya ujenzi na usalama, hata baada ya kutangaza kuwa itazibomoa nyumba ambazo zilitiwa alama ya makasi, imesalia kimya kutekeleza agizo hilo licha ya kutoa ilani na kutangaza kwenye vyombo vya habari, huku swali likisalia, zilipokuwa zikiundwa nyumba hizi walikuwa wapi na ni nani wa kulaumiwa baada ya notisi ya kubomolewa kutowafikia wakazi?
Maswali yameibuka kuhusiana na tume tano za umma ambazo hazina viongozi wakuu, hususan afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ambaye alijiuzulu majuma mawili yaliyopita. Mdahalo umekuwa ni jinsi gani tume hizi za umma zitatekeleza wajibu wake ipasavyo ikiwa hazina viongozi. Mwanahabari wetu Irene Mwangi anatuelezea zaidi.
Kujiuzulu kwa mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuliwatamausha wengi, kwani afisi hiyo ina majukumu mengi, hasa ikizingatiwa kuwepo kwa visa vya jinai vilivyoshuhudiwa kabla na baada ya uchaguzi wa Agosti 8. Katika sheria za katiba, kipengee cha 157 kinaeleza kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma atapendekezwa na rais na kwa idhini ya baraza la kitaifa atateuliwa na rais. Na ingawa naibu wake kwenye ofisi ya mashtaka ya umma Dorcas Oduor atashikilia wadhifa huo wa mkuu wa tume ya mashtaka ya umma kabla mwingine kuteuliwa, Huenda shughuli hiyo ya kumteua atakayechukua nafasi ya Tobiko kuchukua muda mrefu, kwani wabunge wapo likizoni. Tume ya mishahara SRC vilevile haina mwenyekiti wala makamishna. Hii ni baada ya Sarah Serem na kikosi chake kumaliza hatamu yao ya miaka 6 iliyokamilika mwaka uliopita. Shughuli ya kusawazisha mishahara ya wafanyikazi wa umma ikisitishwa kwa muda, kwani kabla ya kikosi kipya cha tume hiyo kuingia afisini, sharti wapigwe msasa na kupitishwa na bunge, Wakenya wakibidiwa kungoja hadi wabunge watoke likizo yao ambayo itakamilika tarehe 13 mwezi wa Februari. Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Masuala ya Jinsia Winfred Lichuma na kikosi chake vilevile waliondoka afisini mwaka uliopita, tume hiyo likisalia wazi hadi pale bunge litarejelea vikao vyake, kwani kipengee cha 152 cha katiba kinataja kuwa mwenyekiti na kila mwanachama wa tume pamoja na anayeshikilia wadhifa wa afisi huru wataidhinishwa na Baraza Kuu la Kitaifa na kuteuliwa na rais. Januari mwaka uliopita, Mika Cheserem aliondolewa kama mwenyekiti wa tume ya ugawaji wa mipato. Jane Kiringai akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Muda wake na kamishna wengine 7 kuondoka afisini unakaribia, lakini juhudi za kuteua kikosi kipya kwa muda unaofaa zikiwa mbali na upeo wa macho. Yote haya yakiashiria jinsi ambavyo tume za umma ambazo zilibuniwa hazitimizi matakwa yao ipasavyo kwa sababu ya mikakati kabambe ya kuteua kikosi kipya haitiliwi maanani. Irene Mwangi, KUTV.
Baadhi ya mawakili nchini chini ya chama cha mawakili nchini wameendelea kujadili kipengee cha kutupilia mbali mawakili wengine kuwania kiti cha urais wa chama hicho. Suala hili limeendelea kuzua hisia mseto baina ya mawakili wenyewe. Huyu hapa Ani Macharia na tathmini zaidi.
Cheche za maneno zinaendelea kushuhudiwa baina ya mawakili ambao tangu zamani wamejulikana kama wafuatiaji sheria, lakini hivi majuzi kumekuwa na siasa chungu mzima. Kisa na maana ni kinyang'anyiro cha ambaye atakuwa mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini almaarufu LSK. Hata hivyo, hisia tofauti zimeshuhudiwa baina ya mawakili ambao wanadai kuwa chama hicho hakifai kuwazuia wanachama kuwania kiti hicho, eti umri ni tarakimu tu.
Level. Is my being a member of this group, my rights and being infringed upon by certain rules that we have set, that I feel strongly that if I am a fully paid up member, why would you bar me from contesting for any position in that institution? And then you look at also from that point, internal point, and then you also look at the bigger picture about certain rulings that has been made when it comes to questions about discrimination.
Swala la umri lilianza pindi tu wakili Nelson Havi alizuiwa na chama hicho kuwania nafasi ya urais, kwani kulingana na chama hicho Havi hajafikisha umri wa kuwania kiti hicho, jambo ambalo limepingwa vikali na wakili Ndung'u Wainaina.
So we need to have a fairly equal right by all the members who are paid up members. We can discriminate you or deny you from contesting for those positions if you have not met the prerequisite conditions for you to be a member of that organization. But I don't think that age is something that should limit anyone to be a leader.
Havi kwa upande wake amedai kuwa kama uchaguzi utafanywa Februari tarehe 22, basi majina ya wanaotaka kuwania viti mbalimbali yanafaa kutolewa kabla ya tarehe 22 Januari. Hatua ya kutoa majina hayo sasa ni kinyume cha sheria. Havi anasisitiza kuwa ipo njama kutoka kwa mawakili wenzake kufanya asiwanie kiti hicho, kwani alipopokea barua kutoka kwa chama hicho, barua hiyo ilisema kuwa baada ya kutafakari kuhusu ombi la Nelson Havi kuwania kiti cha urais wa LSK, tumeamua kuwa jina la Nelson Havi halitakuwa katika kinyang'anyiro cha kuongoza LSK. Hii ni kwa sababu bado hajahudumu miaka 15 ya uanasheria. Barua hiyo iliendelea kusisitiza kuwa kutokana na sababu zilizopeana kwa barua hiyo, Havi atajumuishwa kwenye kinyang'anyiro cha urais wa chama cha LSK. Kwa upande wake, Ndung'u ameshutumu LSK kwani kulingana na yeye, swala la wanasheria halifai kuwa ngao ya kutupilia mbali azma ya Havi.
There's nothing unique about the challenges LSK is facing. Of course, the court will have to determine whether the rules and the constitution of LSK are inconsistent or consistent with the constitution. Because but that will have to leave it to the court to make a determination as to whether that provision barring Person at a certain age you cannot hold a position in LSK, whether it is tenable and to what extent.
Na je, chama cha LSK kinafaa kufanya nini kuzuia kusambaratika kwa chama hicho? Mkutano ambao unatarajiwa kufanywa mapema mwaka huu huenda ukawa na vurugu chungu mzima, na hivyo basi ipo haja ya chama cha LSK kutathmini mambo kabla ya mkutano huo. Ann Macharia, KUTV.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya wanasheria inanipa fursa ya kwenda mapumzikoni. Nitarejea hivi punde. Endelea kutazama KUTV.
Lost in your mind. I wanna know, am I
Are you gonna remove your glasses or what?
Never let me go.
He doesn't want my gift. Please accept my offer.
You're fine, guys.
Mimi na wewe tuendelee. You treat me like a lady.
My name is Anki Doris. We're all on KUTV, remember.
I know I'm not alone.
So what we have to first do is engage the government in constructive dialogue to actually recognize acting as a profession.
I'm still in school, but my school, the drama teacher left. You know, you have to really interview this person because it's not a joke.
A lot of people don't know that Kenya Actors Guild actually exists, including people within the media here.
You can join the guild from anywhere in the country, really. You don't have to be in Nairobi to join the guild. You can be in Eldoret, Kisumu, Mombasa, wherever you are.
During the course of the season, we here at Silver Screen have had filmmakers come over and give us their piece and journey they took to get to produce a film.
The Kenyan film industry
is trying now to help us as filmmakers.
We are growing.
We are so individualistic.
Neglected.
Government iko na the machinery. Government is the only institution yenye inaweza reach 44 million Kenyans ikitaka.
Policies can be put in place to support filmmakers.
The government right now mi sijawafeel sana, although kuna vitu zenye if you visit their offices you can be helped.
Niaje wase, mimi naitwa Kennedy Ombima, but most of you mnanijua ka King Kaka, na na run one of the biggest empires in the world. Si rahisi kurun hii empire. Kuna vitu mingi sana I had to do ndo vitu ziwe successful. And one of the most important things I did is nilienda nikaget my HIV test right on. So mimi naweza taka manze kesho pia uende ukajijue, ujipange, si ndio? Na already kaa uko nayo, life inaendelea. We have to manage it, si ndio? Kuna vijana wengi sana wako nayo, they're discriminated, na hiyo inafanya wasipate access to medication, si ndio? From King Kaka to the world, jijue, jipange. Run your empires, manze.
Karibu tena mtazamaji, niendelee kupakulia yaliyosheheni. Hali ya wasiwasi na huzuni ilitanda katika kijiji cha Maraba katika eneo bunge la Juja wakati ambapo mwanaume wa umri wa makamo aliua familia yake na kujitoa uhai. Kisa hiki cha kutamausha kilifanyika mwendo wa saa 6 asubuhi ambapo alipoteza maisha ni pamoja naye ni mkewe Rose Kanini na watoto wake watatu.
Biwi la simanzi liligubika katika kijiji cha Maraba katika eneo bunge la Juja mapema Jumanne, wakati ambapo familia ya watu watano walipoteza maisha yao kupitia kwa nyumba kuteketezwa kwa moto. Walioaga dunia ni baba, mama na watoto watatu, mvulana wa umri wa miaka 7 na mapacha miaka 4. Kulingana na majirani, Patrick Nderitu alimuua mkewe na watoto wake kwa kuwadunga kisu kisha kujiua kwa kuteketeza nyumba.
Vile tulisikia nduru tukafikiria labda wezi ndio wamekuja kuimba. Ai, bibi akaniambia hapana, tusitoke. Ai, tukasikia sasa nduru imezidi.
Tukasikia hiyo sasa nduru ni ya mama na watoto. Dakika kidogo tukasikia tena nduru ya mwanaume. Mwanaume amepiga nduru. Ai, nikamwambia tutoke. Katoka, si kutoka na maji, nilitoka na matok na kuruba. Ndio nilikuta sasa hapa mwanaume wawili wameshafika. Tukaanza sasa kuvuja hii dirisha. Mwanaume alikuwa amesimama, nikaona ameanguka. Akatupa karatasi nje kwa hii dirisha. Sasa tu kushughulika na kuchukua hiyo karatasi. Sisi tulishughulika tena kuvunja hii milango ndio tuingie, tuone kama angalau tunaweza kuokoa wale wako ndani. Ile tulifaulu, yule mwanaume alikuwa tayari ameshaungua, yule alikuwa hapa mbele kwa sitting. Alikuwa ameungua na ameanguka.
Jackson Thuku ambaye alishuhudia kisa hiki anaeleza kwamba alipofika hapa, baba huyu anayedaiwa kuwa muuaji alikuwa bado yu hai na alikuwa akijaribu kujiokoa kabla ya kulemewa.
Nyingi sana. Tukachungulia kwa ile dirisha, kwa ile bedroom iko pande hii. Sasa ndio tulipata watoto wako hapo chini. Sasa tulikuwa tunamulika na simu. Unajua area hii hakukuwa na stima. Tukaona sasa hao ndio watoto wameshauawa hako hapa chini, lakini hawana jeraha lolote la moto. Lakini tayari wameshauawa. Unaona hata mmoja ametokea sasa amegongwa, hujui ni kama ni nyundo imemgonga ama ni nini, damu imetokea hata kwa kichwa. Sasa ndio tukakaa tu tukakaa tu tukakaa tu tukizima moto tukizima moto. Lakini naye mama alikuwa pale kwa kitanda tunachungulia na dirisha, ameshafunikwa na nini na mablanketi. Na tena tulikuwa tunaona kama iko kisu hapo. Kwa hiyo sasa kwa mama pale kwa nini kwa mablanketi.
Ripoti zinaonyesha kwamba baba huyu aliacha maandishi ya kujitoa uhai ambaye alirusha nje ya nyumba, lakini tuliozungumza nao hapa hakuna aliyekuwa na uhakika kuhusu kisa hicho. Marafiki wa karibu na familia hiyo, hata hivyo, wanaelezea kwamba kisa hiki huenda kilitokana na kutapeliwa kwa Nderitu, ambapo alipoteza shilingi milioni 1.5 kwa watu waliodai kumpa zabuni ya kusambaza vyombo vya ujenzi katika kambi ya jeshi la KDF, pesa ambazo yeye na mkewe walikuwa wamekopa. Tulipomtafuta OCPD wa Juja, Patricia Nasio, alikana madai haya kuhusiana na barua hiyo kujitoa uhai au hata kuhusiana na kupotea kwa pesa kwa walaghai.
Uchunguzi inaendelea ndio tuone kiini ya chanzo ya hiyo maneno. It means he killed the family before he killed himself.
Maria Namuli, Mizizi ya Habari, KUTV, Nairobi.
Maafisa wote wa polisi waliokuwa wakifanya kazi na mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti usalama barabarani NTSA wamepokea likizo ya lazima ya siku 10 wanaposubiri kupewa majukumu mapya. Maafisa wameagizwa kurejea katika makao makuu ya idara ya polisi ya trafiki ambapo watapewa majukumu mapya katika kipindi cha siku 10. Haya yanajiri baada ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuwa jukumu la kuhakikisha usalama unazingatiwa barabarani rejeshewe katika idara ya trafiki kufuatia ongezeko la ajali barabarani. Rais Uhuru Kenyatta hii leo amekutana na seneta Australia ambaye ni mzaliwa wa Kenya Lucy Gichuhi na kumsihi kutumia wadhifa wake kuimarisha ushirikiano wa Kenya na Australia. Wakati wa mkutano na seneta huyo katika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta alisema kwamba alikuwa makini kuona mipango ya mara kwa mara ambayo itaimarisha kubadilisha kwa maarifa baina ya nchi hizi mbili. Rais vilevile alimpongeza Seneta Gichuhi kwa kuchaguliwa Australia.
For a holiday, but I'm loving it being home.
Wonderful.
Yes, and Asante.
Karibu nyumbani. Yeah?
Nyumbani kabisa.
Ah, wonderful, wonderful.
Zaidi ya wagonjwa 100 wa macho katika eneo la Madogo, eneo bunge la Bura, wanaendelea kunufaika na kambi ya siku 3 ya matibabu ya macho inayoandaliwa na shirika la Waso kwa ushirikiano na mbunge wa eneo hilo Ali Wario. Shughuli hiyo ambayo ilianza siku ya Jumapili inalenga kupima wagonjwa 200 katika kituo cha afya cha Madogo. Tayari wagonjwa 100 wamepimwa na 70 kati yao kupatikana na shida za macho na wanatarajiwa kufanyiwa ukaguzi hapo kesho. Kulingana na daktari wa macho Francis Ole Sapel, shughuli nyingine ya kupima macho itaandaliwa hapo kesho.
The target is about 200, but the surgery, we are looking at about 100 cataracts operation.
Giving back sight to those who lost is not a small thing for us.
We are here to appreciate you. We are here to appreciate your organization. We are here to appreciate each team member.
Kesi kuhusu visa vya utapeli vinavyohusisha usimamizi sita wa kiwanda cha sukari cha Nzoia ilikosa kuendelea baada ya mahakama kutaka kujumuisha msimamizi mwingine katika kesi hiyo. Mwanahabari wetu Faith Anyula anatuarifu zaidi.
Kesi iliyohusisha wasimamizi wakuu wa kiwanda cha sukari cha Nzoia wanaoshukiwa kwa utapeli ilikosa kuendelea baada ya tume ya kukabiliana na ufisadi EACC kupendekeza mshukiwa wa saba ajumuishwe katika kesi hiyo. EACC ikiongozwa na Eunice Githinji kutoka katika afisi ya mkurugenzi mkuu wa kiongozi wa mashtaka ya umma ilikuwa imeomba katibu wa kampuni hiyo ya sukari Benson Gwatenge kujumuishwa katika kesi hiyo kwa madai kwamba kuna ushahidi wa kutosha. Githinji alielezwa kwamba hakimu mkuu John King'ori alipeana agizo la kukamatwa kwa Gwatenge ambaye alikosa kufika mbele ya mahakama. Hata hivyo, Gwatenge aliweza kuwasilishwa na hakimu Omundi ambaye alipinga vikali suala hilo na kusema kuwa mteja wake alikuwa hospitalini. Kwingineko katika kaunti ya Bungoma, katibu mkuu wa tume ya kutetea masuala ya wafanyikazi nchini Francis Atwoli amewarai magavana kutoka kaunti 7 nchini ikiwemo Uasin Gishu, Nandi, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega kuimarisha maslahi ya wenyeji kwa kuunga mkono upanzi wa miwa.
Watu hao wapate kazi, muwe na pesa. It is money, it is wealth that propels people to leadership. It is not poverty that propels people to leadership. Unasikia? Kama huna, wewe hauna.
Vilevile Atwoli alisisitiza suala la ukulima wa miwa lizingatiwe ili kupambana na uzorotaji wa uchumi nchini. Faith Anyula, KUTV.
Na mtazamaji, napata fursa nyingine ya kwenda mapumzikoni, nitarejea hivi punde. Endelea kutazama KUTV.
This is Leon Parra Ibanez.
Give us back Maria Del Mar, I'm begging you.
You know, I think that will be very difficult.
Listen, if we do...
This is Leon Parra Ibanez.
Give us back Maria Del Mar, I'm begging you.
You know, I think that will be very difficult.
Listen, if we do find out where he is hiding Maria Del Mar, we can take her with us and give her back to Esperanza.
Oriana, we would have to turn your father over to the police first. You know that, don't you? It's a duty you and I have to comply with.
You can leave with what you have on, but I want you to return that uniform for the new maid, you understand? Do you understand me? I want you to...
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Libya ilicharaza Equatorial Guinea mabao 3-0 huku Nigeria ikitoka sare tasa dhidi ya Rwanda katika mechi ya raundi ya kwanza ya awamu ya makundi ya shindano la Kombe la Afrika nchini Morocco. Mataifa 16 yanashiriki mashindano haya.
Libya walicharaza Guinea bao 3 bila jibu katika mechi ya kundi cha jijini Tangier.
سانتياغو ماريانو وفي الهجوم باسيليو.
Saleh Taher alitikisa wavu dakika ya 12 na kupachika la pili dakika 5 baadaye alipopokea pasi murwa kutoka mchezaji Mohamed Aleyat.
للترهوني، كروس داخل المنطقة الثاني، هو الثاني، ثنائية لصالح الطاهر صالح
Alhairish Zakaria alitikisa wavu dakika za lala salama na kuipatia Libya alama 3.
والثالث كرة عرضية، هو الثالث عن طريق زكريا، زكريا سجل الهريش، ولكن أي هدية.
Kwengineko, Nigeria walitoka sare tasa na Rwanda katika uwanja wa Stade Botouta jijini Tangier. Super Eagles ya Nigeria na Amavubi ya Rwanda walilemewa kuandikisha ushindi katika mechi yao ya kwanza licha ya kuwa na ujumla wa kombora 24 katika mechi hiyo.
Strike off the crossbar. That came out of nowhere.
Libya imeshikilia nafasi ya kwanza katika kundi cha, huku Nigeria, Rwanda na Equatorial Guinea wakishikilia nafasi ya pili, tatu na ya nne mtawalia. Mechi za kundi D zitaandaliwa hapo leo, Angola wakigaragaza na Burkina Faso, huku Congo wakicheza na Cameroon katika mechi za kwanza za kundi D. Duda Henry, KUTV Michezo.
Manchester United iliandikisha ushindi wa mabao 3 bila jibu dhidi ya Stoke City kwenye mechi ya ligi kuu Uingereza katika uga wa Old Trafford. Antonio Valencia alipachika bao la kwanza dakika 9 kabla ya Anthony Martial kuongeza la pili dakika 38. Mshambulizi Romelu Lukaku alipachika bao la tatu kipindi cha pili na kudidimiza matumaini ya Stoke City kusawazisha.
On his return to the team, Antonio Valencia has given United.
Valencia, we talked about the width, we talked about the fullbacks getting forward.
Oh, and he just knew exactly where Martial was, and he knew exactly where the back. Lukaku. Oh, that's brilliant.
Lingard, he's the one that's taken.
Katika kutamatisha ni kuwa bingwa mtetezi Roger Federer alifika raundi ya pili ya mashindano ya Australian Open kule Melbourne baada ya kuandikisha ushindi wa seti 6-3, 6-4, 6-1 dhidi ya Aljaz Bedene. Gwiji huyo aliyeshinda mataji mawili ya Grand Slam mwaka jana alimpiku Bedene baada ya dakika 99 na sasa atakutana na Mjerumani Jan Lennard katika raundi ya pili. Federer anayeorodheshwa pili bora duniani baada ya Rafael Nadal anapigiwa upatu kushinda tena mwaka huu, hasa baada ya wapinzani wake wakuu Nadal, Novak Djokovic na Stan Wawrinka wote kupata majeraha. Mtazamaji, natia kikomo katika awamu hii ya Mizizi ya Habari. Uwe na usiku mwanana. Naitwa Okello Kevin, naye mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Alamsiki.